Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye jioni yangu na Ricardo Momo, mzee wa Kudeto, piga na story, atueleze kile ambacho amekiona kwenye mechi za kimataifa, lakini pia kwenye ligi hususa Young Africans ambao tayari wameshatanguliza mguu wa hatua ya kwanza mbele baada ya kumaliza hatua ya awali na sasa anaenda kucheza hatua ya kwanza kombe la kabingwa barani Afrika, huku Singida nao wakienda kucheza hatua ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Azam FC wao wakipewa mkono wa kwaheri. Imeuma kama taifa kupoteza mmoja kati ya washiriki. Tutakuwa na Ricardo atazungumza kile ambacho amekiona, huenda akawa na tiba ama akawa na zandani kuhusiana kinachoendelea kuwatafuna Azam FC wana lambalamba matajiri wa Chamazi. Ricardo, mambo vipi?
Fresh, naambia hali mzuri.
Kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tupo hapa. Nimeamua kuvalia kofia leo imadi ukitia group la Kongo.
Ricardo, tumeona Young Africans wameingia kibabe kwenye hatua ya kwanza, inafanana na msimu wa mwaka jana. Aliwafunga Dharan goli 7 mechi zote mbili na kuingia kwenye hatua ya kwanza kwenda kutolewa na Al Hilal ya Sudan. Leo Yanga wanashinda goli 7 na wanaingia kwenye hatua ya kwanza, wanaenda kukutana na Al Merreikh ya Sudani. Unadhani Yanga ni nafasi yake ya kwenda kuifuta rekodi inayomtesa kuingia kwenye group stage ya kombe la kabingwa barani Afrika?
Kwanza kwa nini watu wanaipa sana matumaini Yanga? Kwa sababu unajua mfano msimu ulioisha ule Yanga ilikuwa na timu nzuri sawa, lakini ilipofika pindi ya kati ya mechi ya Yanga na Al Hilal ya Sudan, watu wengi sana waliona kama Yanga amekutana na mpinzani mgumu kutokana na Yanga jinsi alivyoanza mashindano. Lakini this season imekuwa tofauti. Yaani Yanga japokuwa anakutana na Al Merreikh, lakini kwa performance ya Yanga ambayo alituonesha katika hizi mechi takriban 6 ama 7 imeridhisha watu. Yaani imeridhisha mashabiki zake na imeogopesha wapinzani wake. Na maanisha wapinzani gani? Sio Al Merreikh. Nikisema wapinzani maana yake wale ambao wasiotakia Yanga pazuri. Yaani wanaiona Yanga kasi yake, jinsi unavyomaki, unavyopress, unavyocheza mpira, unavyoshambulia, na mwalimu wao ameonyesha ni mtu ambaye anataka magoli zaidi. Alafu ukiangalia Al Merreikh, unaona kabisa kwamba wapo katika mitihani. Kwanza wapo Sudan. Inasemekana huenda wakatumia kiwanja cha Rwanda au Morocco kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi mtu akishakuwa yupo yani kiwanja chake tofauti na nyumbani kwake, hiyo ni maana kila mtu hapa ana nafasi ya game, inakuwa haina mwenyewe, sababu ule sio kwake wala sio kwako. Kwa kila mtu ana nafasi yake. Kuna jinsi wakitazama Yanga jinsi mwenendo wake alivyoanza, yani kwenye ngao ya jamii, ukimtazama Yanga alivyocheza zile mechi mbili za klabu bingwa pamoja na ligi dhidi ya KMC. Achana na matokeo, performance ya Yanga jinsi ambavyo wanavyocheza, yani inakuridhisha kuwapa asilimia kubwa ya kuvuka kwenda group stage. Inaonyesha kama kuna kitu kimetengenezwa. Yani si dhamira ya mdomo, kuna dhamira ya mdomo na dhamira ya vitendo. Yani kabisa Yanga wana dhamira ya vitendo kwa jinsi timu yao ilivyotengenezwa. Na ukiacha tu dhamira na advantage ambayo wanaipata, mpinzani wake tayari kuwa dhaifu sehemu moja. Dhaifu sehemu gani? Moja ya ugumu wa timu za Sudan wakiwa kwao. Sana ni wagumu sana wakiwa kwao. Lakini sasa akishakuwa na udhaifu sehemu moja kwamba anatumia uwanja usiokuwa nyumbani kwake. Kwa atakuwa nyumbani kwake kimaandishi, lakini kihali halisi bado atakuwa ni mgeni tu. Akicheza Rwanda bado Yanga ana advantage. Tena nzuri Yanga anaanzia ugenini mechi ya kwanza, afu kuja kumalizia nyumbani mechi ya pili. Kwa hiyo ni advantage tofauti na msimu ulioisha, alianza nyumbani afu akaenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo ukiangalia na hata kile ambacho ulichokiona msimu ulioisha, unaona tu kwamba Yanga alishindwa kutumia vyema karata yake ya mechi ya kwanza ya nyumbani, ndio kilichomwangusha kule ugenini. Lakini uwiano ukuwa mkubwa, unaona kabisa goli moja kafunga 1-0, huku unaona kabisa 1-1, advantage ya 2-1, tofauti na watu ambao wanategemea. Kwa na msimu huu nafikiri tutakuwa tumejifunza pale ambapo nini kilichowatoa msimu, kwa sababu moja mafunzo wameweza kufanya vizuri katika shirikisho. Kwa hiyo kufanya vizuri katika shirikisho imewapa uzoefu na nguvu zaidi ya kuomba wanaweza kufanya vizuri pia na kwenda group stage kwenye Champions League.
Kukosekana kwa hatua ya shirikisho, kwa maana ukifungwa utarudi nyumbani, kunaongeza pressure kwa timu zetu.
Kwa sababu mwanzo ulikuwa hatua kama hiyo ikishafika hatua hii raundi ya kwanza, maana unapofunga bado unakuwa na nafasi tena kwenda kujitetea kwenye shirikisho. Mfano kama Yanga msimu ulioisha alikuwa na msimu mzuri kutokana na nafasi aliyopata Huku shirikisho. Ingekuwa ndio imeanza toka msimu ulioisha ule, na maana Yanga ingekuwa na msimu anaonekana tuna msimu wa kawaida. Na sikwambia mtu sasa hivi juu tumechangamka sana Tanzania tofauti na zamani. Zamani haikuwa kama ndo big deal mashindano ya kimataifa. Tunakwenda tunatoa timu za ajabu ajabu. Lakini sasa hivi ishakuwa kwamba ili tukuone mbora pia wakafanya vizuri na yani wakaruke na wamba huko. Kwa sababu katika moja ya ubora wa Simba miaka minne iliyoiweka, moja wapo kuruka na wamba. Kwa hiyo unapokuja wewe useme mimi mbora kuliko Simba, tuone na wewe unaruka na nani? Na wamba. Kwa hiyo Yanga wameingia kwenye rekodi nzuri kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo rekodi yao ili ionekane ni nzuri zaidi, waweze kuvuka hapa waingie group stage, kwa sababu timu zote ambazo zimefika hatua kubwa kwenye mashindano ya shirikisho, timu zote zinafanya vizuri katika Champions League. Kwa hiyo Yanga anatakiwa aoneshe kwamba anafika group stage na kila sababu, kwa sababu timu yake pia tukiangalia katika maandalizi yake, timu yake sasa hivi msimu wa tatu na kwenda huko. Na ukiangalia katika marekebisho Yanga hawakuondoka wachezaji wengi. Katika asilimia 100, asilimia 80 wote wapo. 20 tu, tena wengine wameondoka kwa sababu tu ya itilafu baina yao na klabu, lakini si kwa malengo ya klabu kuwaacha. Shamba nzuri na mwalimu pia alikuja kwamba ana kitu kaja kaongezea klabu. Kwa hiyo ukitazama Yanga unaona kabisa kwamba inatakiwa ikadondokee kule ambapo watu wanataka wakaone wanapodondoka.
Gamondi ameanza mashindano, amepoteza kombe la kwanza kwa maana ya ngao. Nabi alichukua yote mawili. Kwenye ligi ameanza kwa pressure kubwa sana, anafunga 5-5. Ni mapema sana kuifananisha Yanga ya Gamondi na Yanga ya Profesa Nabi.
Kuna utofauti, unajua unatakiwa uangalie unapoteza na nani. Unajua unaposema umepoteza na nani? Na Singida, poteza na nani? Na JKT? Hapana. Unapoteza na mtu ambaye hakuwa mbali katika mafanikio na wewe. Yaani unapozungumzia Simba kuchukua ngao si jambo la ajabu, kwa sababu Simba hakuwa mbali na Yanga kwenye ushindani wa mataji. Yanga kachukua bingwa mara mbili wa NBC Premier League. Simba ndio yupo nafasi ya pili. Yanga amechukua FA mara mbili. FA ya kwanza akafungwa nusu finali Simba dhidi ya Yanga. FA ya pili alifungwa na Azam nusu finali. Na maana Simba hakuwa mbali na haya mataji. Yanga amechukua ngao mara mbili. Katika hizo mara mbili zote Simba ndo anafungwa na dhidi ya Yanga. Kwa hiyo leo hii Simba anakuja kuchukua ngao kwenye mikono ya Yanga. Ni kwanza wafahamu, si mpinzani ambaye alikuwa labda amepotea. Ni mpinzani bado alikuwa katika ushindani na wewe. Lakini uliweza kumuini mpaka kubaki na mataji yako. Lakini amekuja pia. Haya mataji mwalimu kawapotezaje? Cha kwanza mwalimu, watu wengi wanakitazama mwalimu mpya akija, nini timu inafanya kiwanjani? Achana matokeo kwanza. Yanga ukiangalia unaona kabisa kwamba kazi ya mwalimu inaonekana. Na si mabadiliko madogo, mabadiliko makubwa sana, kwa sababu Yanga toka waanze juzi ndio wameruhusu goli. Na katika ukisema jua juzi, maana yake hapo unaweza kusema kacheza na nani? Kacheza na Kaizer Chiefs. Japokuwa manuva, lakini ndio vita hiyo. Kacheza na Simba ndani yake, kacheza na Azam ndani yake humo. Ushava mzuri na KMC ndani yake. Timu nne ambazo ni strong. Achana na hizi zingine. Lakini karuhusu goli juzi, goli lenye la penalty. Shamba mzuri juzi tu katika mechi takriban inafika hata 7 alizocheza. Katika mechi 7 hizo kafunga magoli takriban inafika hata 10 na kitu ndani ya hizo mechi 7. Shamba mzuri. Kwa ukiangalia unaona kabisa kazi ya mwalimu imefanyika, yani inafanyika. Na kuna dalili ambayo inaonyesha kwamba mwalimu anaweza kuwafanyia kitu kikubwa zaidi. Kukosa yani haimaanishi kuchukua taji ndio labda ndio yani uonekane ndio ubora wako. Wapo makocha ambao wanachukua mataji na wanatimuliwa. Mfano kama kocha mmoja wa Simba nani ule Kishingo alienda
7.
Wydad alichukua Wydad ikiwa ishamtoa Simba. No.
Yes, Shamto Simba.
Robo finali
Kaenda kucheza na yeye mechi yake kwanza na Mamelodi Sundowns.
Sundowns akaingia nusu finali, akaingia mpaka finali akafungwa, wamemwacha. Kwa nini? Watu wanataka kuona mabadiliko, yani yaliyotoka na yaliyokuwepo, mabadiliko ni yapi? Kwa ukiangalia Nabi na Gamondi, Nabi timu yake ilikuwa nzuri, lakini Gamondi pia akaja akachukua timu amechangamsha zaidi. Shamba mzuri. Kwa hiyo kukosa taji haimaanishi kwamba labda ndio kamhukumu kukosa taji, hapana. Angalia anachokifanya kiwanjani. Kuna matumaini kwamba msimu huu ataweza kupata hata taji lake moja hata mawili anaweza pia akapata kwa jinsi Yanga inavyocheza.
Yaani na hata ukimsikia speech zake hana pressure, na mara nyingi huwa amekuwa ananiogopesha speech zake yeye. Yeye anazungumzia magoli tu. Yaani yeye kikimsikia anataka magoli mengi tu. Yaani anasikia magoli mengi, na anataka magoli mengi tu. Na maana na moja kitu kizuri katika football ukiweza kuscore. Kwa hiyo naamini Gamondi atawapa mafanikio makubwa sana Yanga.
Koni ana magoli mawili, goli moja akifunga kwenye ligi, goli moja akifunga kwenye klabu bingwa. Ni striker wa namna gani ukimtazama Koni Koni? Bado ana Yanga ampe muda ama Yanga wanatakiwa kuingia sokoni kutafuta mbadala wa Koni Koni?
Sasa unajua kuna kitu kimoja mchezaji, unajua sio kila mchezaji anaweza aka adapt hapo hapo. Yaani sio mfumo. Unajua mchezaji ana vitu vingi sana inabidi adapt. Mfumo sababu mwalimu ndo kaanza nao wote. Huwezi kusema labda adapt mfumo. Na maana wote ni sababu mwalimu ni mpya na wote ni wapya. Ila mchezaji mwingine ili uone ubora wake naye mpaka adapt mazingira ya sehemu alipo. Unajua kuna wengine mpaka azoee watu Akozoea hali mzuri, tabia yako, mwingine shamba mzuri, yani ule ugeni umtoke. Unaweza ukaona yani ndio ile hali ya kujiamini inamjia. Ukimwangalia, unajua ukitazama kiufundi zaidi, jamaa ana touch nzuri, anaweza kugadi. Lakini kwenye finish unaona hata magoli aliyofunga unaona bado ile hali ya kujiamini haipo. Hata kwa mfano alifunga juzi na jamaa kwa press kule, lakini mpira akapiga huko kulipotoka, baki kama angekuwa ndo nili ile, lakini ndio hivyo, Mungu nisaidie, kambani imo. Hata mechi na nani wale na KMC, muona jinsi press kidogo tu kule, lakini hapa hapa kipa kaingia na ndani. Unaona kwamba ni hali fulani ambayo anakosa hali fulani ile ya kujiamini, bado ana ile inaitwa kitete cha kutaka bado unajua na kinachomtesa yule, sababu kila anapofanya interview na watu Mayele shaiva mzuri Kwa bado ile hali ya Mayele na endelea kumsumbua. Yaani Mayele kuoje alikuwaje? Yaani shaiva mzuri lakini naamini kimtazama kwa jinsi kama ile touch, kuna pasi moja alimpa Mudathir mechi na KMC, ile touch ya ile very quick tap akafunga Mudathir ile goli. Pasi moja kutoka kwa ule Hafidh kwa mkono.